Ni mtu ambaye kiukweli nilikuwa napenda sana uigizaji wake, nilikuwa naona kuna kitu ambacho Mungu kamjalia ndani yake, ni kipaji cha kupitiliza, so cha kulazimisha. So na mimi nilimjulia kwenye movie ya Kigodoro, ndio nilipomjulia, nikampenda sana kazi yake. Na mimi nilipokuja kutokea nimefanya movie ya Cha Usiku, nikaonana naye kwenye msiba wa dada Ida ya Njaidi, alikuwa na mtoto wake. So from there akaniita pembeni akamwambia, Shamsa, nakupongeza sana, umefanya vizuri Cha Usiku, na mimi nategemea ipo siku tutafanya kazi wote. Akananitania hivyo, amefurahi. Kwa nikagundua kwa muda mfupi ni mtu ambaye anapenda maendeleo ya wengine, kwamba akikuona unafanya kitu kizuri lazima kusifie.
Taarifa za msiba nilizipata nikiwa Bagamoyo na shoot. Lakini yani sisi kama crew tulishtuka wote na tulistopisha shooting almost masaa 5 au 4 kuweza kuulizia hapa na pale kupata ushahidi, lakini ile mpaka mood ya kushuti irudi ilikuwa ime take time kama masaa 4 au 5.
Pengo kubwa sana hasa kwa sisi wanawake. Ukizungumza katika wanawake au wamama ambao walikuwa wanafanya vizuri, Mama Abdul ulikuwa huwezi kumwacha kumweka. Ukiangalia ile kikojozi, ukiangalia yani kikweli pengo ni kubwa mno. Na akiondoka yeye kaondoka, sidhani kama kuna mtu anaweza akatokea akaziba lile pengo, kwa sababu alizaliwa yeye kama yeye na kalima yake na kaondoka na kalima yake. Kwa hiyo
Ya, Mama Abdul alikuwa play kama msanii mkongwe kwangu, lakini mama yangu upande mwingine, kwa sababu ni mtu ambaye tuko tunawasiliana, tushafanya kazi zaidi ya mbili. Lakini pia Mama Abdul ana mchango mkubwa kwenye career yangu mpaka mimi kufikia hapa, kwa sababu kama unakumbuka Mama Abdul alikuwa mtangazaji wa Radio Uhuru, lakini ilikuwa kila ninapokaribia kutoa movie yangu, ninapomtumia artwork au trailer, alikuwa ananipigia simu yeye mwenyewe, ananiambia, mwanangu, hem, njoo kwenye kipindi changu uzungumzie filamu yako na watu wakusikie na waweze kufahamu zaidi. Kwa hiyo kwangu mimi ilikuwa ni mchango mkubwa sana, tofauti na radio zingine au TV zingine, wewe ndio uanze kuomba fanya, lakini Mama Abdul alikuwa kila ninapotoa filamu, anapopata habari, hata kama sijamtumia, akisikia kwa mtu, akisikia mwingine, atanipigia simu na ataniambia niende kufanya interview. Kwa hiyo ni mtu ambaye alikuwa na mchango mkubwa kwangu.